Basi mimi niko fine, nimeshajipanga vibaya sana. Tena nawaambia wazi kabisa. Mimi dakika 5 tu nimeshatoka kwenye jukwaa. Nikuta wangu rai na spend money yangu. Vijana wajipange sawa sawa. Kama ni hofu, yaani wajipange vizuri.
Ule usemi wa ng'ombe ya Zee Kimaini leo umejidhihirisha ndani ya makao makuu ya Smile FM Babati Manyara, kona ya Nakwa, na hii ni Smile Gospel Search ya mwaka wa 2021. Ajabu hili basi la kufunga mwaka kuelekea mchujo wa pili limejitokeza kwa mwanababa huyu aitwaye Thomas Petro mwenye umri wa miaka 59. Leo amejitokeza makao makuu ya Smile FM kwa ajili ya kuja kuchukua fomu kupambana na vijana ambao wamejitokeza mwezi uliopita kwa ajili ya mchujo wa kwanza. Sasa katika mchujo wa pili aliyetembea kilomita zaidi ya 11 kwa ajili ya kuja kuchukua fomu na kuingia katika mchuano wa Smile Gospel Search mwaka 2021. Ng'ombe ya Zee Kimaini basi anasema kipaji kipo na amejipanga. Huyu hapa Thomas Petro anaeleza ya kwake ya moyoni.
Nina miaka 59. Kwangu mimi kwa kweli kabisa kabisa ni mwanzo mimi nilikuwa napenda muziki sana. Amina. Halafu mimi kila nikikaa huwa nasikia kwaya kule ndani ya kichwa vina watu wanaimba. Sasa nikajipima kwa njia kama hiyo. Alafu nikisikia watu wanaimba mimi wanafurahi sana. Mimi kule nyumbani nayo redio huwa nasikiliza. Alafu wanapenda sana kusikiliza sana ile wakati wa usiku. Natarajia kuja kupimwa viwango. Kwa sababu najua ya kwamba waimbaji ni wengi. Kufa na kufufuka kwake Yesu ni ukamilifu wa wokovu, ili mpasa kuokoa duniani pia hata kuzimuni. Kufa na kufufuka kwake Yesu ni ukamilifu wa wokovu, ili mpasa kuokoa duniani pia hata kuzimuni.
Swali linakuja, je, Thomas Petro mwenye umri wa miaka 59 atatoboa, atasimama kidedea katika vijana wenye umri mdogo ambao wamefanya mazoezi ya kutosha kama mzee anavyodai ya kwamba amejipanga? Mchujo wa pili utafanyika tarehe 17 ya mwezi wa 12 ndani ya viwanja vya Negamsi Park, lakini na fainali zitafanyika mkesha wa Christmas tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2021. Thomas Petro ndo anamaliza hivyo.
Hakuna kucheza cheza. Tena wajue kabisa.
Haya mzee.
Akaenda kwa kutetemeka. Tapiga chini. Wa dada wa kaka, yani wajipange sawa sawa. Iko fire kule.
Unamgaragaza mtu sekunde.
Sana vibaya sana.
Kwa ndani ya dakika 2 mtu ameshalamba mchanga.
Hebu shuhudieni siku ile.
Ndani ya dakika 2
Shuhudie, shuhudia.
mtu amelamba mchanga sekunde 2.